Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mnyama Juma Lokole. Unajua ni moja kati ya mtu ambaye kazidaka hizi tetesi za Esma kuvunja ndoa yake. Ni moja kati ya mtu ambaye kazidaka. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Esma. Na Juma Lokole pia hata kwenye interview yake mara ya kwanza kabisa kipindi Esma anaolewa aliweza kusema kwamba yeye ndo aliyemuunganisha Esma pamoja na Msizwa. Yaani Msizwa alikuwa anamtumia sana Juma Lokole kumpata Esma, au sio? Manake sasa huyu Juma Lokole akawa kama referee. Unajua tena mambo yetu ya kibongobongo haya ya kwamba bwana mimi nimempenda mshikaji wako Esma Platnumz. So wewe kama rafiki yangu wa karibu, hebu kula hii hapa shilingi kadhaa, basi nenda ukamwambie kwamba mimi nampenda kweli kweli. So Juma Lokole alitekeleza wajibu na anasema kwamba kwa sababu Esma hakuwa na mtu, alafu design kama alikuwa anateseka sana kwa Petimani na nini, mambo mengi Petimani, so ikabidi kweli amuunganishie kwa Msizwa. Msizwa ni mtu mwenye pesa zake na nini, alafu pia hata Esma anasema kwamba Msizwa wamejuana mwaka 2015, maanake miaka 5 nyuma, kwamba Esma alikuwa anajuana na Msizwa. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana wenyewe kuingia katika relationship kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana. Lakini mtu ambaye pia aliplay part yake ni Juma Lokole. So Juma Lokole kapata hizi tuhuma za kwamba Esma rafiki yake ndoa yake ipo matatani. Unajua zile ndoa yake tayari inakaribia kuvunjika. So Juma Lokole ikabidi aweke kitu, aweke neno kwenye hili swala, unajua zile. So kwanza wacha nikusomee kitu ambacho Juma Lokole kakiandika baada ya Esma kusema kwamba nimemisi nyumbani, nimekumbuka nyumbani. Nimekumbuka kurudi nyumbani. Kuna nini ambacho Esma anapitia mpaka amisi kurudi nyumbani? Juma Lokole baada ya Esma kuongea hivi, Juma Lokole akaja akasema kwamba dada, hebu tulia, nyumbani pako tu utakuja, kuna makange hapa jirani. Uwi, unaona kwamba akamwambia dada, tulia, tulia kabisa kwenye ndoa yako, nyumbani pako tu utakuja. Unaona, akasema kwamba kuna makange hapa jirani. Uwi, unaona hapa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, watu ni wengi akiwemo Esma akaja akamjibu Juma Lokole. Huyu hapa anasema kwamba jamani, kuna saa kwamba kwa hiyo umeamua umchome roho kabisa kwamba kuna makange. Du. Kuna mwenye anasema huyu ni Esma mwenyewe akaja akamjibu Juma Lokole akamwambia kwamba muda si mrefu nitakuwa hapo. Yaani huwezi ukanizuia nikae nyumbani. Huwezi ukanizuia nisirudi nyumbani kwamba nikae huku huku. No. Muda si mrefu nitakuwa hapo. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Esma bado, yani Esma amemisi sana nyumbani. Amemisi sana nyumbani. Na nimekwambia kwamba ni moja kati ya kitu ambacho watu wanakichukulia kama vile moja kati ya doti ambayo wanaunganisha kupata uhalisia kwamba inawezekana kwenye ndoa ya Esma kidogo kukawa na jambo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kuolewa kazi mama, tulia kwako my love dada. Unaona kwamba kuolewa ni kazi mamangu, hebu tulia kwako my love dada. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba haya sasa, mliokula pilau na mliokuwa pambe sana mtie moyo sasa. Kwamba mliokula pilau na mliokuwa pambe sana basi mtieni moyo sasa. Unajua zile kwamba Esma kamisi nyumbani na kuna mambo maybe anayopitia ambayo watu wanazusha kwamba Msizwa akashafanya yake. Mtu mmoja anasema kwamba mimi kidogo nishangae, Wasizwa wanawajua vizuri, kidogo nishangae Esma kaokotea wapi hii kitu? Kwa sababu Wasizwa hawatulii. Watu bwana, watu wana mambo. Yaani Instagram bwana wewe, tupe tu kichwa cha habari, maelezo tutaweka wenyewe. Unajua zile. Yaani mtu umfahamu mtu, lakini nasema Wasizwa mimi nawajua vizuri. So huyu hapa anasema kwamba mliokula pilau na mliokuwa pambe sana, hebu mtieni moyo sasa mtu wenu. Kuna sasa kwamba Esma, una moyo sana, mwenzio naye kajiposti na mke huko na mkewe huko. Unaona, kunaweza kwamba usiende mama, bado mapema sana. Huyu anasema kwamba Esma una moyo sana kwa sababu mwenzio kamposti mke wake huko. Nimwambie ni exclusive, nitakuja niwaletee, niwaambie ni kipi ambacho Msizo kakifanya ambacho kimekuwa ni moja kati ya gumzo mtaani, au sio? Huyu hapa anasema kwamba jikaze mama, bado ni mapema mno, sababu hata mwezi okay, mwezi wa nane ya kitu kama hicho, mwezi wa nane si Agosti ndo alifunga ndoa ile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwezi mmoja tu Esma tayari kashamisi nyumbani. Wakati huko anatakiwa atengeneze familia, akae na zae watoto, wamwite mama, waje wana wenyewe wazae wamwite bibi, wazae tena na wenyewe wamwite tena mama, unajua zile. So lakini mwezi mmoja tukamisi nyumbani. Ndoa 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 balaa. Kuna mwenye kwamba Esma usirudi, ndoa ni uvumilivu. Wanamwambia Esma usirudi, ndoa ni uvumilivu. Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba kuolewa raha home ni kutembea tu. Unaona kwamba kuolewa raha home ni kutembea tu. Kuna sasa kwamba umenoga mno, hebu endelea kukaa huko huko, unarudi nyumbani kufanyeje tena? Unaona eh? Watu wanampa moyo bwana kwamba mbona huko ulipo umenoga sana, endelea kukaa huko huko tu. Kuna sasa kwamba wewe endelea kulea ndoa tu, huku hatukuhitaji nyumbani bado. Kwamba wewe endelea kulea ndoa tu, kwa sababu nyumbani bado hatukuhitaji. Kuna sasa kwamba naona sema kwamba nauli 400 tu dada, nenda zako nyumbani bwana. Kwamba kutoka pale ambapo alipo Esma kwenda nyumbani nauli ni 400 tu kwa daladala. So lakini kwenda nyumbani inakuwa ni mtihani au ndo hivyo kwamba mpaka apate ruksa kutoka kwa mume, au sio? Hawezi tukajiamlia tu umeenda nyumbani. Kwa hiyo maana yake hadi mume aseme nenda, rudi, unajua zile. Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba we dada naye umepoa kama sio mke wa tatu, yani kama Yuda vile. Changamkia, anasema kwamba changamkia ndoa bwana, hatujakuzoea hivyo ujue. Unaona kwamba Esma kapoa sana. Unajua ndo kitu ambacho mimi pia nazungumza kwamba Esma amepoa mno. Yaani zile amsha amsha ambazo alikuwa nazo pale awali, sasa hivi design kama hatuzioni tena. Ndio maana watu wanakuwa na wana utata utata fulani hivi kwamba kuna nini hapa, mbona Esma amposti tena bwana wake, aposti hata Ijumaa Karim maybe, kama ambavyo dadake Esma ambaye ni Queen Darleen aga na mposti huyu Isihaka, lakini Esma katulia sana bwana. Kuna mwenye anasema kwamba kuna jambo hapo. Kuna mwenye anasema kwamba mke wa mtu jistiri. Una kama paja nje nje ya huwai bwana. Kuna sasa kwamba dada Esma bi mkubwa kanibroko, sijui nimemkosea nini. Huyo anaitwa Nike Uno anasema kwamba dada Esma bi mkubwa kanibroko, sijui nimemkosea nini, wakati mimi ni balozi wake mzuri tu. Namkingia kifua na kwamba anamkingia kifua waje wakimchamba, sijui nimemkosea nini mie, mwambie nitoe broko bana, nampenda, napenda kuona posti zake. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Unaona, hili ni fumbo hili, labda ndo Esma, labda Esma ndo kabrokiwa na bi mkubwa. Kuna mesa kwamba mazoea yana tabu. Mazoea yana tabu sana, vumilia bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wamedondosha hapa chini. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.